Kutoka Wasafi FM, jina langu ni Salma Mzungu, na miongoni mwa habari tulizonazo mchana wa leo ni pamoja na Rais Samia Suluhu Hassan amehutubia Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa na kuahidi kushirikiana na mataifa mengine katika kuifanya dunia mahala salama kwa watu wote. Wanafunzi katika shule ya msingi Kisaula iliyopo kata ya Manda wilayani Ludewa mkoani Njombe wanalazimika kutembea kilomita 1 kutafuta huduma ya maji. Na Korea Kaskazini imesema ipo tayari kwa mazungumzo na hasimu wake mkubwa Korea ya Kusini. Habari kamili, tunaanza na habari za kitaifa. New York. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amesema atahakikisha Tanzania inaendelea kuwa mwanachama imara wa Umoja wa Mataifa pamoja na kushirikiana na mataifa mengine ili kuifanya dunia kuwa mahala salama kwa watu wote. Rais Samia amesema hayo jana usiku wakati akihutubia mkutano wa 76 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani, hii ikiwa ni mara yake ya kwanza kuhutubia baraza hilo. Aidha, Rais Samia ametumia mkutano huo ikiwa ni ziara yake ya kwanza nchini humo na nje ya Afrika tangu apishwe kuwa rais, kutoa shukrani kwa taifa hilo kwa kuwafariji wa Tanzania baada ya kuondokewa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kilimanjaro. Joto kali kutoka ardhini limeakumba maeneo jirani na mwambao wa mto Washi, hali inayopelekea majani makavu kushika moto, hususan katika kijiji cha Mwowe, kata ya Mrwaweko, tarafa ya Mashati, wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro. Mwandishi wetu Peter Elia amefika wilayani humo na kuzungumza na mkuu wa wilaya hiyo, ambapo amebainisha tayari timu ya wataalamu wa jiolojia kutoka ofisi ya madini kanda, ofisi ya maliasili mkoa wamefika eneo la tukio na kutoa maelekezo ya awali ya tahadhari, wakati timu ya wataalamu wa miamba ikisubiriwa kufika na vifaa vya eneo hilo.
Tulipofika pale kweli tumekuta kile kipande cha ardhi udongo unawaka moto kutoka mita kama 10 hivi. Baada ya udongo kuwaka pia umesababisha nyasi zilizokuwa eneo lile na zenyewe zikawa zimeshika moto. Kwa hiyo wataalamu baada ya kuwa wamechunguza, yule mtaalamu wa madini wa kanda amesemaje? Lile swala huenda linasababishwa na joto jingi ndani ya ardhi, na kama mnavyojua nyie kama wenyeji wa hapa, msimu hapa umebadilika sana, mvua zimechelewa. Kwa hiyo ni kweli inawezekana hiyo miamba ikawa imepata hilo joto analolisema hivyo.
Pwani. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Rufiji linawashikilia watuhumiwa wawili kwa kukutwa na nyaraka za serikali zinazodhaniwa kuwa ni meno ya tembo vipande 16 vyenye uzito wa kilomita 25, kilogramu 25, ambapo thamani yake haijajulikana. Kaimu kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji, kamishna msaidizi wa polisi Potas Mutayoba amesema juzi majira ya saa 1 usiku huko maeneo ya Utunge Kinsevule wilayani Mkuranga walikamatwa watuhumiwa wawili, mmoja ni mwanaume mwenye umri wa miaka 40 na mwingine ni mwanamke mwenye umri wa miaka 21. Aidha, kamanda Mutayoba amesema watuhumiwa hao wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa uchunguzi zaidi na hatua za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Katika hatua nyingine, kamanda Mutayoba amesema Septemba 16 majira ya saa 1 usiku huko kitongoji cha Matope Kimanzichana wilayani Mkuranga, polisi imemkamata mtuhumiwa mmoja mwanaume mwenye umri wa miaka 43 akiwa na kilogramu 150 za bangi, ambapo mtuhumiwa huyo ameshafikishwa mahakamani kwa kosa la kupatikana na bangi. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kutoa wito kwa wananchi wote kutoa ushirikiano wa kwa jeshi la polisi na kuwaasa wananchi kuacha tabia ya kufanya biashara haramu. Shinyanga. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Waziri Mkuu Kaspar Mmuya amewataka wajumbe wa kamati ya MTAKUWA ngazi ya mikoa, wilaya, kata, mitaa na vijiji kuhakikisha wanasimamia vyema utekelezaji wa mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ili kujenga jamii bora yenye usawa. Hayo yameelezwa na naibu katibu mkuu huyo wakati wa ziara yake ya kikazi mkoani Shinyanga kwa lengo la ufuatiliaji utekelezaji wa afua mbalimbali za mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto zinazotekelezwa na serikali kwa kushirikiana na wadau mkoani humo. Naibu katibu mkuu Muya amesema kama serikali kwa kushirikiana na wadau walioandaa mpango kazi huo ili kukabiliana na changamoto za ulinzi zinazowakabili wanawake na watoto nchini, hivyo katika kutekeleza mpango huo kwa ufanisi ni vyema wajumbe wa kamati ya MTAKUWA katika ngazi zote za utawala kuhakikisha wanasimamia vyema utekelezaji wa mpango kazi huo. Njombe.
Shule ya msingi Kisaula iliyopo kata ya Manda wilayani Ludewa mkoani Njombe inakabiliwa na tatizo la uchakavu wa madarasa pamoja na ukosefu wa maji, ambapo wanafunzi hutembea zaidi ya kilomita 1.5 kutafuta maji. Malalamiko hayo yametolewa mbele ya mbunge wa jimbo la Ludewa Bwana Joseph Kamonga, ambapo wanafunzi wamemwambia mbunge Kamonga kuwa madarasa yao hawajawekwa madirisha na sakafu na kulazimika kusoma kwenye mazingira yenye vumbi. Kwa upande wake, kaimu afisa elimu wilaya ya Ludewa Jameson Mugele pamoja na walimu wa shule hiyo wamesema hali hiyo imekuwa ikiwaathiri kiafya, kwani wamekuwa wakipatwa na magonjwa mbalimbali ikiwemo mafua.
Tunapata shida ya maji, tunachota asubuhi na jioni, madarasa yetu yana vumbi. Tunaomba serikali tusaidie. Kwa jina naitwa Janet Godfrey Yaule. Tunapata shida ya maji, madarasa yana vumbi. Tunaomba serikali mtuletee maji.
Kwa majina naitwa Winifrida Emilio Mkongwa, ni mwalimu ninayefundisha shule ya msingi Kisaula, kata ya Manda. Wanafunzi wanafuata maji umbali wa kilomita 1.5. Athari wanayopata wakienda kuchota maji, muda mwingine wanachelewa kufika, muda wa vipindi unakuwa umeshaanza. Kwa hiyo vipindi vya kwanza vile wanakosa. Tunaomba serikali pamoja na wazazi watujengee madarasa mazuri, angalau tuweze kuboresha taaluma iwe bora zaidi.
Arusha. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro amesema Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa maonyesho ya kwanza ya utalii yanayojumuisha nchi sita za Jumuiya ya Afrika Mashariki kufuatia nchi ya Burundi kushindwa kuiandaa. Akizungumza na wadau wa sekta ya utalii jijini Arusha, Dr. Ndumbaro amesema maonyesho hayo yanatarajia kufanyika Oktoba mwaka huu na amewataka kuchangamkia fursa hiyo, huku akitangaza kuondoa tozo za safari za utalii ndani ya hifadhi kwa safari zinazolenga kutambua na kuvifahamu vivutio hivyo. Kwa upande wao, baadhi ya wadau wa sekta ya utalii wamekuwa na mitazamo tofauti juu ya maandalizi ya maonyesho hayo yanayotarajia kufanyika kuanzia Oktoba 6 mwaka huu jijini Arusha. Dodoma. Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya NHIF unatarajiwa ifikapo mwaka 2025 asilimia 50 ya Watanzania wote wawe wameunganishwa na mfuko huo katika kupata huduma mbalimbali za matibabu. Hayo yamebainishwa jijini Dodoma hii leo na mkurugenzi wa huduma za wananchi wa Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya Christopher Godfrey wakati wa mkutano maalum wa waandishi wa habari unaolenga kueleza mafanikio yaliyopatikana tangu kuanzishwa kwa mfuko huo miaka 20 iliyopita. Aidha, mkurugenzi huyo amesema kwa sasa ni asilimia 4 pekee wa Tanzania ndio waliounganishwa na mfuko huo, sawa na wananchi milioni 4.5. Ameongeza kuwa mpango wa serikali ni kuona wananchi wote wa Tanzania wanaunganishwa na mfuko huo, ambapo tayari upo mswada wa sheria ya bima ya afya kwa wote ambao watawasilisha bungeni ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Zifuatazo sasa ni habari kutoka mataifa mbalimbali. Italia. Kiongozi wa kundi linalotaka kujitenga kwa eneo la Catalan nchini Hispania, Bwana Carles Puigdemont amekamatwa nchini Italia. Kiongozi huyo amekamatwa kufuatia wito uliotolewa na vyombo vya ulinzi wa Hispania kwa kile kilichodai kuwa Bwana Puigdemont amehusika kwa tuhuma kadhaa za uvunjifu wa amani. Moja ya tuhuma zinazomkabili ni kutangaza kuwa jimbo la Catalan ni eneo huru linalojitawala na kujiamulia mambo yake kinyume na katiba na sheria ya nchi hiyo. Korea ya Kaskazini. Korea ya Kaskazini imesema ipo tayari kwa mazungumzo na jirani yake Korea Kusini iwapo taifa hilo limeachana na vitendo vya hujuma na uadui dhidi yake. Ahadi hiyo ya Korea Kaskazini imetolewa na Kim Yo Jong ambaye ni dada wa Rais Kim Jong Un ambaye ana ushawishi mkubwa kwa kiongozi huyo. Hivi karibuni kumekuwa na wito wa kutaka kufikiwa kwa makubaliano ya amani baina ya mataifa hayo mawili ambayo yamekuwa kwenye vita baridi tangu mwaka 1953. Nairobi. Katika hali isiyo ya kawaida, jeshi la polisi nchini Kenya limemfuta kazi askari wake huku akiwa kitandani akiugua kwa muda wa miezi 6. Askari polisi huyo Ruben Kimutai alifukuzwa kazi kwa kosa la kutoonekana kazini kwa kipindi kirefu na hivyo kuhesabiwa kuwa ni mtoro aliyekeuka sheria na maadili ya kazi yake. Kufuatia hali hiyo, uongozi wa jeshi la polisi umelazimika kusitisha mishahara yake yote ya hivi karibuni ilipobainika kuwa kwa kipindi kirefu askari huyo alikuwa amelazwa hospitalini akipatiwa matibabu huku akiwa mahututi. Mwisho wa habari kutoka Wasafi FM. Taarifa nyingine ya habari itakuja hapo baadaye saa 12 kamili za jioni. Mimi ni Salma Yusuf Mzungu na kutakia mchana mwema. Endelea kusikiliza kipindi cha Mashamsham.